Ni kosa kubwa sana mwanadamu unaweza kulifanya kuikatia tamaa Simba Sports Club. Ni katika makosa makubwa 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 kweli kweli yasiyosameheka. Simba Sports siyo timu ya kuikatia tamaa. Simba hii siyo timu ya kuikatia tamaa. Simba tumeshavuka na kupita majaribu makubwa na magumu kweli kweli, haya cha mtoto na Simba tulivuka, tulienda hatua inayofuata. Ni kweli tumeanza vibaya ligi mabingwa msimu huu tukifungwa mechi tatu mtawalia na tumebakisha mechi tatu nyingine ambazo ziko mbele yetu. Mimi niseme pia kwamba katika mechi tatu ambazo zimebaki, tunayo imani kubwa, tunao ujasiri mkubwa ya kusema ya kwamba tunao uwezo wa kupata ushindi katika mechi zote tatu na kuweka hai matumaini yetu ya kwenda hatua ya robo fainali. Sisi wana Simba wenyewe, wana Simba kindakindaki, wana Simba wenye asili ya Simba Sports Club, katu hatuwezi kuikatia tamaa Simba yetu, hasa kukiwa kuna nafasi mbele yetu. Naiona Simba ikicheza hatua ya robo fainali. Simba tuna uwezo wa kuzipata pointi hizo 9, tuna uwezo wa kushinda mechi mbili nyumbani Benjamin Mkapa, na tuna uwezo wa kushinda mechi moja ya Angola tukafikisha alama 9, mnyama akaenda robo fainali. Kiangalia Simba ambayo imecheza dhidi ya Esperance ni Simba mbili tofauti na ile ambayo ilicheza mechi ya kwanza dhidi ya Stade Malien na ile ambayo ilicheza mechi ya kwanza tena dhidi ya Petro Atletico. Ile Simba ya huko nyuma ilikuwa na makosa mengi, ilikuwa haijachangamka, ilikuwa haijaimarika kusema na ukweli. Simba ambayo imecheza mechi ya tatu dhidi ya Esperance, pamoja na kwamba tumeruhusu kufungwa, lakini tumeiona Simba ya maajabu sana, tumeiona Simba iliyokuwa bora sana, Simba iliyojitosheleza na kukamilika. Kosa moja tu ambayo tumelifanya kipindi cha kwanza likazaa bao kwa upande wa Esperance na likaweka tofauti baina ya sisi na wao, lakini ukiangalia gemu nzima kwa ujumla, sisi tuliwakamata pakubwa kweli kweli Esperance.